Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 26, somo lisemalo kito au kokoto. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa asubuhi njema uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe, e Zerubabeli, mtumishi wangu, mwana wa Shealtieli, asema Bwana, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Hagai 2:23. Wakristo ni vito vya Kristo. Wanalazimika kuangaza kwa mng'ao angavu kwa ajili yake, wakitoa nuru ya uzuri wake. Mng'ao wao hutegemea nuru wanayoipokea. Wanaweza kuchagua kuangaziwa au kubaki bila kuangaziwa. Lakini kila mtu ambaye anatangazwa kustahili mahali katika hekalu la Bwana lazima ajisalimishe kwenye mchakato wa ung'arishaji. Bila huo ung'arishaji ambao Bwana anautoa, hawawezi tena kuakisi nuru zaidi ya kokoto za kawaida. Yesu anamwambia mwanadamu, wewe u wangu, nimekununua. Kwa sasa wewe ni jiwe tu lenye mikwaruzo. Lakini ikiwa utajiweka mikononi mwangu, nitakung'arisha na mng'ao ambao kwao utang'aa, utaliletea jina langu heshima. Hakuna mtu atakayekung'oa mkononi mwangu. Nitakufanya kuwa hazina yangu ya pekee. Kwenye siku ya kutawazwa kwangu, utakuwa kitu cha thamani katika taji yangu ya furaha. Mtendakazi wa Mungu hatumii muda kwa vitu visivyo na thamani. Ni vitu vya thamani pekee ndivyo ambavyo yeye huving'arisha kufanana na makao ya kifalme, akiondoa kingo zote mbaya. Mchakato ni mkali na wa kuchosha. Huumiza kiburi cha mwanadamu. Yesu anakata ndani zaidi katika uzoefu ambao mwanadamu katika kujitosheleza kwake amechukulia kuwa mkamilifu, na anaondoa kujiinua kutoka kwenye tabia. Anakata sehemu ya ziada na kuliweka jiwe kwenye gurudumu la kung'arisha. Analisogeza karibu ili ukali wote uweze kuondolewa. Kisha ukishikilia kichwa hicho juu ya nuru, mwalimu anaona ndani yake sura yake mwenyewe na anatamka kuwa kinastahili kuwa na nafasi kwenye kibweta chake.
Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Heri kupitia uzoefu huu, hata ukiwa mkali kiasi gani, ambao unaleta thamani mpya kwenye jiwe na kulifanya kung'aa kwa mng'ao ulio hai. Mungu hatamwacha mmoja wa watendakazi wake wenye moyo wa kweli aachwe peke yake kushindana na hali ngumu na kushindwa. Atamuhifadhi kama kito cha thamani kila mtu ambaye maisha yake yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Kito au Kokoto? Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa sisi ni mawe, lakini mikononi mwako mawe tunakuwa thamani kubwa, na unatung'arisha zaidi kufaa kuwekwa katika taji. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi